Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu, karibu kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia muda wote ama kila wakati. Hii ni Mangala News, moja ya chaneli bora kabisa ambapo mimi kazi yangu ni kukufanya wewe uenjoy na ufurahie soka ama mpira wa miguu. Tuna mengi ya kukwambia kutoka duniani kote. Mchongo ni moja tu, kama bado hujasubscribe basi unachelewa. Anza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali zinazotufikia. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ama ni matumaini yangu tayari umeshafanya hivyo na mambo yako barabara kabisa mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala News. Leo tuna mengi ya kukwambia, tuna taarifa nyingi ambazo zimetufikia, lakini taarifa ambayo kubwa mimi niliyokuandalia ambayo nataka nikuletee mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala News. Bwana, unaambiwa uko Msimbazi mambo yamekuwa ni fire ama ni moto kwelikweli kuelekea mchezo wa fainali ambao utapigwa tarehe 17. Fainali hiyo inahusisha timu kutoka Morocco. Basi hapa nazungumzia RS Berkane, moja ya timu bora kabisa ambayo iko kule Morocco. Tunaambiwa RS Berkane tayari kila kitu kiko sawa kujiandaa na fainali hiyo. Jambo ambalo la kusikitisha ama jambo ambalo linaleta huzuni kubwa, timu ya Simba Sports Club ikiwa imeweka wazi kumkosa golikipa wao nambari moja wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Mdaka Mishale ama golikipa ambaye anadaka hadi umeme, Moussa Camara. Bwana, unaambiwa Moussa Camara tayari mwisho wake umefika, hatima yake imefika. Moussa Camara amepata injury akiwa mazoezini, kwa hiyo atakwenda kukosa mchezo wa fainali ya kwanza dhidi ya RS Berkane ambao utafanyika kule Morocco. Dokta bado tunaendelea kumtafuta ili atupe feedback muda gani mchezaji huyo atakaa nje ya dimba ama viunga vya soka. Mimi nitakuletea taarifa hizi moja kwa moja. Lakini unaambiwa hivi sasa tayari kocha mkuu anaanza kumnoa Ali Salum kuwa mbadala wa Moussa Camara ambaye alionyesha nyota kubwa kwelikweli na mchezo mzuri katika mchezo ambayo ulifanyika kule South Africa, Simba dhidi ya Stellenbosch. Mchezo huo ambaye Moussa Camara yeye aliamua matokeo hayo. Kwa hiyo tunaambiwa hivi sasa namna mambo yalivyo, Moussa Camara atakuwa nje ya dimba kupisha maumivu ama dokta afanye kazi yake. Hili ni pigo kwa klabu kubwa kama hii ya Simba, tena pigo kubwa kweli kweli. Endelea kufuatilia Mangala News kwa taarifa mbalimbali za burudani na michezo muda wote, kila wakati. Ungana nasi kwa update nyingi kabisa na zilizo bora, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Mengi mazuri yanakuja. Wewe unachotakiwa kufanya ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali za burudani na michezo. Asante.